Prepo imeanza sasa. Kabla haijaanza vizuri, kengele ikagongwa. Kengele ilivyogongwa, sisi ikabidi tutii kengele, tukatoka tukaenda asembo. Tulivyoenda asembo, mara watu wanashangaa wanasema moto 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 moto. Ikabisa tuanze yani kureact, yani kwenda kusema tukio. Kuna
Vitu vyetu vingi vimeungua, tumeunguliwa na matranka na vitu vingine. Mimi pia ni mwathirika wa tukio hilo lililotokea siku ya jana. Nimeunguliwa vitu vyangu vyote, nimebakiza tu hivi nilivyovivaa pamoja na kidato cha kwanza wenzangu.
Vifaa vyao ni vya takriban jumla ya shilingi milioni 14 vya wanafunzi, lakini pia bweni lile pia limeharibika na injinia wa halmashauri ameshafanya tathmini, inaonekana zinatakiwa takriban shilingi milioni 26 ili kuweza kulirudisha katika hali yake.
Tulishirikisha kamati zote za ulinzi wilaya, kwa hiyo vyombo vyote vilikuwepo hapa, hususan pia vivyo na wadau katika upande wa TANESCO. Tukaanza kufanya uchunguzi kuweza kujiridhisha na hatimaye tukapata jawabu kwamba huu moto umetokana na chanzo kabisa kikubwa ilikuwa ni hitilafu ya umeme.
Tunashukuru sana kwamba waziri wa nchi Ofisi ya Rais Mheshimiwa Selemani Jafo asubuhi alinipigia simu kufuatilia taarifa ya janga hili. Kwa hiyo amenituma niwape pole kwa tatizo hili limetokea, lakini akaniomba kwamba mara baada ya taarifa hii kukamilika mapema tuweze kuifikisha Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa ili serikali iweze kuona na kuona wapi budget inaweza kuchukuliwa kuja angalau kuanza kufanya jitihada za kurudishia bweni hili.